Mimi siwezi sema mtu juu kila mtu kuna vile aliumbwa na si yeye alijiumba, ni Mungu. So siwezi sema nataka mtu anakaje ama aje. Mimi kenye tu naweza sema ni mtu mwenye atakuwa serious, akuwe mtu mwenye atanipenda vile nilivyo na watoto wangu, vile atakuwa hivyo ndivyo nitampenda. As long as isikuwa uache bibi yako juu yangu, hiyo itakuwa nayo siwezi ikubali nikijua. So ukuwe serious na kenye unafanya, na si mtu mwenye anakuja kuchezea maisha yake juu hiyo sitawezana nayo. So mtu mwenye atakuwa caring kwa watoto na apende watoto wangu, vile atawapenda hivyo ndivyo nitampenda, na vile atatutreat pia hivyo ndivyo nafaa nimtreat kama bwana yangu.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Grace Thuo.
Uko na miaka ngapi?
Naelekea kumaliza 28 years.
Hapa Nairobi unakaa wapi?
Mi si mkaaji wa Nairobi.
Nyumbani ushago ni wapi?
Lower Subukia.
Wewe ni msee wa Subukia? Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kaida yetu maze tunasemanga wasa patane, wapendane, waoane, wajaze dunia ama namna gani? So guys, leo maze nimejiona hapa na beautiful lady maze, inbox yako singa anataka mtu. Unfortunately, hajakuwa na majamaa bado, tukamwacha hapa na show tuone venye kunaenda. Meanwhile, director before uzumue, guys, niko hapa na mazuri. Tuko hapa na Savannah Engineering Solution. Kama uko hapo nje maze, unataka kujengewa, unataka kufanyiwa interior design, tuko hapa na Savannah Engineering Solution. Kama unataka kujengewa, unataka kufanyiwa kitu yote inaendana na nyumba, just inbox me, namba yangu iko hapo kwa bio, ama nipigie simu, ama anaenda kuweka namba chini ya screen. Search Savannah Engineering Solution pale Facebook, Savannah Engineering Solution, utawapata, watakujengea kitu safi. Mwanaume ni nyumba bwana, ama namna gani? Director, zumua. Sasa karibu karibu mgeni hapo. Mgeni ameamua kuja na kijana amekataa, hataki kukaa chini.
Yeye amekataa.
Amekataa. Director, tuko sawa? Sasa anaongea kweli?
Aongei.
Aongei bado. Amekataa, akiwekwa chini anapiga nduru.
Ni juu hajui watu.
Oh, hajui watu. So wacha tuanze, si ndio? Ni aje?
Poa.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Grace Thuo.
Unaitwa Grace?
Thuo.
Grace Thuo. So tunaweza tumia Grace.
Yeah, tunaweza tumia Grace tu.
Oh, Grace, uko na miaka ngapi?
Naelekea kumaliza 28 years.
Unaelekea kumaliza, yani unaelekea 29.
Yeah, 28 naingia 28.
Oh, unaingia 28 years.
Yeah.
Hapa Nairobi unakaa wapi?
Mi si mkaaji wa Nairobi.
Wewe si msee wa Nairobi. Nyumbani ushago ni wapi?
Lower Subukia.
Wewe ni msee wa Subukia. So wewe si mkaaji like umetoka Subukia?
Yeah, nimetoka Subukia.
Umetoka Subukia asubuhi ukikuja, at least kuja show upate mtu.
Exactly.
Kijana ni wako?
Yeah, ni mtoto wangu.
Director, ungenunua sweet bwana. Tungejua unakuja na kijana ungenunua sweet tumbembeleze atulie na sweets hapo ama ni aje?
Hey, hamkuwa mnajua.
Hatukuwa tunajua, si ndio? So fanya hivi Grace, angalia hapo kwa kamera, ambia waseme maybe mbona uli inbox?
Nilikuinbox juu ninataka mtu mwenye ako serious, mtu mwenye anaweza nilinda na hawa watoto wangu na atuweke vile nimezoea kuwaweka. So that way niliona hapa, I hope hapa utapata mtu mwenye ako serious, si mtu mwenye anacheza na maisha yako. That way nilikuinbox juu na need mtu mwenye ako serious, si mtu mwenye anacheza na maisha yangu. Juu nimechezewa maisha sasa sitaki mwenye ananichezea maisha. Juu bado mimi ni mama ya watoto. So sitaki mtu mwenye ananisumbua akili. So ni akuwe lady kututengeneza maisha yetu na hawa watoto.
Kijana anataka kuchukua simu. So unasema watoto which means sio huyu pekee.
Yeah, si huyu pekee, mimi ni mama ya watoto watatu.
Uko na watoto watatu. First born ako na miaka ngapi?
Ako 11 years.
Ako 11 years.
Yeah.
Hao umeacha Subukia?
First born ako Subukia, kasichana kanasomeanga Kitengela. 'Cause mostly sometimes nakuanga job, so kanakanga Kitengela. Kasichana, but kakijana nakuanga nako popote nilipo.
So first born ako nyumbani.
Ako nyumbani.
First born ako nyumbani na haya, wewe ndio unashughulikianga ama baba yake?
Mi ndo nawashughulikianga mwenyewe.
Wewe ndio unashughulikia wote wewe mwenyewe. So first born ako nyumbani, kijana ndo unatembeanga naye na msichana ndio second born ako Kitengela.
Yeah, msichana ndio second born ako Kitengela.
Ako Kitengela maybe kwa relative ama kwa shule.
No, ako kwa sistangu na ako shule.
Oh, ako kwa sister yako na ako shule.
Yeah.
Ehe. Haya, maybe ushaoleka?
Yeah, nishaioleka.
Ehe.
Siwezi sema nimeoleka juu ukisikia uko na watoto si lazima uko ulikuwa kwa ndoa mahali.
Kuna wengine wapatanga anakwambia kuna watoto hata kama ni wanne, lakini alikuwa shule form 1 ndo, form 2 ndo, form 3 ndo. Akimaliza form 4 kuna watoto wanne na hajaoleka, ndio maana nimeuliza hivyo. So haya, sasa fanya hivi Grace, angalia hapo kwa kamera, ambia aseme hivi, in your last relationship nini ilifanyika na baba watoto, ndio in case ukipata mtu mwingine asirepeat the same same mistake.
Okay, baba ya watoto wangu hakuwa mtu mzuri. 'Cause si mtu wa kuamini. Second, alikuwa anataka kukaa kutumaliza tu na watoto wangu. So ikakuwa lazima ningeondoka. So sitaki mtu mwenyewe, na alikuwa mtu wa kuniletea wanawake daily tofauti kwa nyumba.
So unasema baba ya watoto alikuwa anataka kuwamaliza maybe kiaje?
Ah, ni kama hakupenda wale wakubwa. 'Cause first akinioa alinioa na watoto wawili, kasichana na kijana. So vile aliona ni kama huyu amezaliwa, then nikiwa na boli ya huyu ndo alikuwa worse. So hata mkiingia mkifanya shughuli zenyu, yeye akishika pesa ni kukunywa tu na hao wanawake kukuletea kwa nyumba. So ni kama aliona imefika mahali vitu zingine nimekataa kuzifanya juu hakuna vile utatoa jasho yako yote ukiipatia mtu, then anachukua hizo pesa ana waste na watu wengine. So aliona alikuwa amelipa watu, by the way, watumalize. First ka kijana bahati ya Mungu kalikuwa home, so wenye alikuwa amelipa hawaku make it, waliamua kuniokoa maisha yangu na kale katoto ndio nisaidie yule mwingine.
So haya, unasema baba ya wale wengine ni mwingine.
Yeah.
Haya, sasa baba ya huyu ndio ya huyu mwenye uko na yeye ndio alikuwa amelipa watu wa like, yani alilipa watu wakuja wakumalize.
Yeah, juu hata ni ye mwenyewe 'cause alitudanganya kuna mazishi inafanyika Nairobi. But sasa gari yenye niliingia ni ya wenye alikuwa already amechora na wao. So vile walifika Naivasha hapo ndipo walituachia na ako kasichana. That way kasichana kalibaki Nairobi juu vile walituacha. Njia ya kwanza tulikuja Nairobi kwenye tuliona msaada wa karibu, tukue mbali na wao na tukose kabisa. So that way tukakuwa kasichana kako Nairobi.
Haya, ni huko Subukia ama Subukia ni nyumbani?
Subukia ni nyumbani, but yeye alikuwa side za Nyandarua.
Ulikuwa unakaa hiyo time ulikuwa unakaa Nyandarua?
Yeah, hiyo time nilikuwa nakaa Nyandarua na yeye pia.
Haya, kutoka utoke huko maybe ashai kupigia maybe kujua juu sasa si umesema huyu ni wake, ashai kupigia maybe kujua una mtoto anaendeleaje?
Ukweli ni kuwa nilibadilishanga namba. So vile nilibadilisha namba, hajawai nipata mimi, lakini anatumianga watu wengine kunitafuta. So nikaamua hata watu wenye nilikuwa nao marafiki wa huko nikawaeka mbali, ndio asikue urahisi kunipata tena na watoto. Ikue niko mbali 'cause first born alikuanga wake, ni ile mnapatananga na mtu, so akinifuata alinifuata juu ya first born. Second born ndio naweza sema si mtoto wake.
So first born alikuwa mtoto wake, huyu pia ni wake na second born ndio si wake.
Exactly. Ndio. Second
Kwani haya alikuwa amekuwa mkakosana ama?
No, tulipatananga na yeye nikiwa job. So vile nilipata ball na nikajua ni mtoto wa kijana, na vile alikuwa hiyo wakati, unajua kuna ile unaonanga mtu hayuko serious. So hiyo wakati sikuona kama ako serious, that way nikaamua sikukuwa na yeye hiyo wakati, nikaamua tu asaidie mtoto nikiwa mbali.
Guys maze, I hope nafuatilia venye kunaenda. Sasa fanya hivyo Grace, angalia hapo kwa kamera, ambia aseme hivi, unataka mtu anakaa aje?
Mimi siwezi sema mtu juu kila mtu kuna vile aliumbwa na si yeye alijiumba, ni Mungu. So siwezi sema nataka mtu anakaaje ama aje. Mimi kenye tu naweza sema ni mtu mwenye atakuwa serious na watoto wangu wote watatu. Juu na vile ananiona asione anichukulie, maybe anirudishe kwa maisha yenye nilitoka. Hiyo ndio kitu yenye siwezi taka. So ni akuwe serious na akuwe serious na watoto wangu.
Vile atakuwa tu nitakuwa sawa, but asikuwe ni mtu tena ananianzisha maisha chini tena. Juu niliamua sitaki kuanzisha mtu maisha chini tena, cause nimeanzisha mtu maisha chini, mimi ndo nimejua kenye nimepitia. So siwezi, nataka mtu mwenye at least anaweza handle watoto wangu before hata kunitegemea. Naweza ishi na yeye mtu kama huyo.
Guys maze, kama uko hapo nje, nasikia qualification na Grace anasema unataka ni connect na Grace, inbox hapo WhatsApp 0795968188. Niambie Sentava maze, nimeona Grace ameweza ni connect na yeye. Nitamreach out tuone venye kunaenda. So maybe any last word?
Ah, bora akuwe si mlevi, cause sitaki mtu wa pombe. Akuwe mtu faithful, akuwe mtu mwenye atanipenda vile nilivyo na watoto wangu, vile atakuwa hivyo ndivyo nitampenda. So sitaki kujua kama utakuwa na mtoto, as long as isikuwa uache bibi yako juu yangu, hiyo itakuwa nayo siwezi ikubali nikijua. So ukuwe serious na kenye unafanya na akuwe serious na kujua anakuja kukuta mtu mwenye na si mtu mwenye anakuja kuchezea maisha yake, juu hiyo sitawezana nayo. So mtu mwenye atakuwa caring kwa watoto na apende watoto wangu, vile atawapenda hivyo ndivyo nitampenda, na vile atatutreat pia hivyo ndivyo nafaa nimtreat kama bwana yangu.
Guys maze, mnasikia qualification ya Grace amesema kama uko hapo nje, nimepeana namba, changamuka. Meanwhile, kama uko hapo nje maze unataka kujenga, tuko hapa na Savannah Engineering Solution, wako na jawabu. Unataka kujenga ama kufanyiwa interior design, inbox hapo WhatsApp pia kwa hiyo namba ni wapin location, muongee na Savannah tuone venye kunaenda. Kama hapa ni YouTube, subscribe, kama ni Facebook, follow, kama ni TikTok, follow. Thanks for watching. Tunawapenda sana.